Kabla sijakupa taarifa ya Israel kusitisha kwa muda mchakato wa kuachia wafungwa, wacha nikukumbushe juu ya upatikanaji wa habari katika Sawasawa Digital. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, alafu una comment na kushare kwenye kila taarifa ambayo tunakuwa tumekuwekea. Na sasa tuangazie taarifa kutoka huko Israel. Ni kwamba Israel imesema imechelewesha kwa muda usiojulikana kuachiliwa kwa wafungwa zaidi ya 600 wa Kipalestina, hatua inayoweza kuwa kikwazo kikubwa katika mchakato wa kusitisha mapigano. Hatua hii inajiri baada ya Hamas kuachilia mateka 6 wa Israel wakiwemo Tai Shoham mwenye umri wa miaka 40 pamoja na Avera Mengistu mwenye umri wa miaka 38 ambao walikabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu katika mji wa Rafah nchini Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina kutacheleweshwa hadi kuhamishwa kwa mateka wa Israel kutakapohakikishwa, bila ya sherehe za kudhalilisha ambazo Hamas imekuwa ikifanya kila wiki. Katika awamu ya kwanza ya mchakato wa kusitisha mapigano hayo, kuna kuhamishwa kwa mateka wanne ambao walikufa wakiwa katika utekaji. Hakuna mipango ya kuachiliwa kwa mateka wengine walio hai kutokana na kutotekelezwa kwa awamu ya pili ya usitishaji mapigano. Wapatanishi watakuwa wakifanya kazi kwa muda wa ziada ili kujaribu kurejesha mpango huo wa kuepusha uwezekano wa kuanguka kwa usitishaji wa mapigano. Netanyahu aliishitumu Hamas kwa ukiukaji wa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya mateka kwa madhumuni ya propaganda. Kauli yake ilikuja mara baada ya mateka wanne ambao walichukuliwa mateka wakati wa tamasha la muziki la Nova. Mateka hao ni Tai Shoham, Omar Shem, Elia Cohen na Omar Wenkert kuachiliwa Jumamosi. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako.